Walitazama kwa mshangao wakati mwili wake ulipokuwa ukishushwa kutoka mlingoti wa stima. Okech anasemekana kupewa kandarasi ya kukarabati nyaya za stima na mteja aliyekuwa ameahidi kumlipa shilingi 800.
Ni sound engineer ya Jakadala pale, na pia kuna mapikipiki zake anaendesha. Maneno ya stima sikujua kama anahusika na stima, but nimestuka sana.
As much as tunasema ni mwizi wa stima, si mwizi, aliitwa kazi. Si huyu peke yake ako na hizi climbers na ndio fundi wa stima. Fundi wa stima tuko nao wengi hapa Dandora, tusifichane. Na huyu imekuwa mbaya na amekufa na ameacha watoto, mke, familia, na si mwizi huyu, msimuite mwizi, alikuwa kazini.
Lakini shida inaleta hizi ni landlord anajenga nyumba na acha hapo, ati wewe unakuja unalipa rent, stima unalipa kando. Hiyo ndio kitu inafanyika hapa.
Wakazi wa eneo hilo wamelalamikia ada za juu za umeme ambazo zimechangia visa vya watu kupigwa na stima ambavyo vimekithiri katika eneo hilo.
Kijana kama mimi itabidi nitafute njia yote ya kukula, kwa sababu kama stima yenyewe unit moja ulikuwa unalipa 100 unapewa unit kama 15. Sasa hiyo unalipa 100 unapewa unit 3. Hiyo si ni kama kuumiza raia?
Because pia hata stima ikikatika response yao inakuwa very low, ndio maana inafanya vitu kama hizi zinafanyika. Unapata vijana sasa wanaamua kujiingiza kwa vitu ambavyo hawajasomea ili wajitafutie kurudisha stima.
Vijana wana kazi, so vijana kama wana kazi wanajaribu vile wanaweza pata kazi na wanapata ni hii, but serikali pia wasaidie vijana angalau wapate penye wanaweza shikilia kuliko hiyo.
Wakazi wamehimizwa kujitenga na uunganishaji wa nyaya za stima kinyume cha sheria, huku polisi wakianzisha uchunguzi katika biashara haramu ya uunganishaji wa nyaya za stima. Nancy Okware, Kurunzi Mashinani.